Bora hata alivyonipigia simu. Halo?
Halo.
Hivi nyie mpo wapi?
Tuko huku polini mlimani mlimani huku. Kwani uko wapi?
Mimi nishapotea hata sijui nipo wapi.
Uko wapi? Wewe kwani sasa hivi mazingira ulipo wapi?
Kuna kanjia fulani hapa kanaelekea kwenda mlimani.
Pata hako hako huku mambo yameharibika. Wewe kukupigia simu hivi mimi siwezi.
Sawa, nakuja hapo hapo mlipo mnisubiri.
Haya poa, nitakupa location.
Sawa.
Ah, mume wangu, kumbe umerudi. Mume wangu, mbona kama uko sawa? Shida nini babangu?
Mke wangu, yani mpaka sasa hivi mimi sielewi. Nimeenda kuhangaika, yani sijapata chochote. Yani mpaka najiuliza mimi Mungu nimemkosea nini? Eh?
Mume wangu, simkufuru Mungu. Hata matajiri unaowaona na wenyewe walikuwa kama wewe, lakini walipambana wakapata. Kikubwa tu ni kuwa na imani, mume wangu.
Mke wangu, unajua tunafarijiana, lakini hivi wenzetu hawa wanafanyaje mpaka wanafaulu maisha? Yaani sawa tuachane nayo. Ehe, vipi tunakula nini leo?
Leo nimepika viazi.
Yaani kwa kweli mke wangu mimi viazi vimenichosha kabisa. Hata kama sina pesa.
Mbona ni kawaida tu. Sasa unataka tule nini? Kwa vile wewe huvipendi, mimi navipenda.
Sawa, lakini sasa mimi nachokuomba kitu kimoja, sawa? Kuna kazi nimeambiwa nitapewa kwenda kupiga palizi pale juu. Itabidi niwahi sana kesho mapema.
Na mimi nitaenda nikakusaidia basi.
Acha uongo.
Kweli, nitaenda nikakusaidia.
Sasa hapo cha kufanya sawa? Leta tu tule hivyo viazi kwa sababu siwezi sana kuforce maisha moja ukaibadilisha ikawa mbili, sio kweli. Mimi ninachokuomba kitu kimoja tu, tuvumilie. Sababu uvumilivu ndo kila kitu. Sijui umenielewa?
Ndio, natakiwa tuvumilie, tupambane, ipo siku tutapata.
Haya. Nenda ukaendelee na vyombo.
Sawa, ngoja mimi nikuandalie viazi.
Alafu wewe.
Bora mume wangu, hapo pote umelima?
Yaani mke wangu nimeamini shida inaweza kukufanya yani ukalima pakubwa. Unajua kote hapa nimelima peke yangu. Lakini mpaka sasa hivi bosi hajafika.
Usijali, tumvumilie tu kidogo, labda
Tumvumilie mpaka saa ngapi? Angalia sasa hivi toka asubuhi niko hapa.
Hebu tumvumilie basi, tumsubiri.
Sawa. Ah, bosi.
Naam.
Kumbe umekuja.
Nishafika hapa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Salama.
Salama.
Shemeji yako huyo.
Kumbe shemeji, habari ya saizi?
Eh.
Salama kweli.
Ah, naona mmejitahidi.
Nimepambana kwa kweli. Nimeshamaliza kazi yako hii hapa. Basi nilikuwa naomba unipatie pesa yangu.
Ah, hivi namba yako hukunipatia? Hebu naomba unipatie namba yako hapa nikutumie.
Kwani hauna hela keshi?
Hapana.
Basi leta nikupe.
Ah, hii ni Tigo. Hivi ilibaki kama shilingi ngapi hivi?
Ilibaki shilingi 10,000 tu.
10,000. Naona tajiri tayari hapo.
Asante.
Sasa mimi naomba nikimbie nyumbani kwanza.
Basi haina shida.
Naombeni asanteni sana.
Asante sana.
Shemeji asante sana.
Uwe na moyo huo huo.
Asante. Ah, naona na kuni.
Mke wangu alikuwa anatoka kutoa nani hapo.
Haya bwana shemeji.
Haya shemeji.
Nenda ukaitoe basi.
Sawa.
Mungu mkubwa.
Hodi.
Karibu.
Ah, kumbe wako huku. Bali.
Malamhala duhu ngosha.
Asante sana. Nina shida. Nina shida, niko namtafuta ndugu yangu.
Alitanwa nani?
Kidogo sijui tunaweza tukapatana, na napata shida kukuelewa, najaribu kutumia lugha ya Kiswahili ili uweze kunielewa. Samahani ndugu yangu, namtafuta ndugu yangu.
Alitanwa nani?
Unamaanisha kwamba anaitwa nani?
Eh.
Okay. Anaitwa Yusufu.
Alitanwa Yusufu.
Ndio.
Ukung'wakwe lulu. Uko. Ukung'wa Yusufu kwenuko. Ahalugululugulu henaho.
Sawa.
Huko akigishaga.
Ndugu yangu, unaweza ukanisaidia kunipeleka sehemu anapoishi Yusufu?
Ngosha wanisanga ndi na nimo. Nalihana chilule mbuli. Na maswangu gitumo mulimanila manila duhu. Uje nako du akayila kenaka. Uje ukansange du hang'wakwe henaho.
Ah, si. Umeongea maneno mengi, alafu mbaya zaidi sijaelewa mengine. Nasikia mara tu kakaila tu akanaka. Sijaelewa ndugu yangu. Naomba unisaidie kama kuna, hata kama ni mtoto unisaidie kama anapafahamu anipeleke.
Alunigini lulu wansanga ina kanimo. Wewe wako ntikokeja du akayila kenako. Nyoshaga nako du moja kwa moja mpaka kujushika du ng'wa Yusufu.
Kikenyochaga tu kajila kajila. Bwana nashukuru sana. Wacha niende.
Tuliho duhu ngosha lulu.
Hebu subiri kwanza Rose. Naona kuna watu wanatufuatilia. Sasa wewe tangulia afu mimi ngoja niwaonyeshe kazi. Sawa?
Sawa.
Wamefika wapi?
Labda huko mbele huko, twende tuendelee huko hivi.
Ah, nimechoka mimi baba.
Wewe atakuwa
Ndio mnavielewa.